Nataka vituo vyote vya afya nchini kutoa au kuanzisha kliniki maalumu za kupima magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususani kisukari, shinikizo la juu la damu, lakini pia nataka tuanze kuwapima sikoseli watoto wanaozaliwa, kwa sababu watoto wakizaliwa na sikoseli wanaumwa mara kwa mara. Matokeo yake mama ameenda hospitali, anaambiwa leo sio malaria, anadhani mtoto karogwa, mara kakaushiwa damu, mara anaumwa miguu, mara mishipa, mara viungo. Kwa hiyo tukiwapima mapema watoto mara tu baada ya kuzaliwa wenye ugonjwa wa sikoseli, ikajulikana ni sikoseli, kwa inakuwa ni rahisi kumtibu mtoto, atakuwa hapati yale maradhi ya mara kwa mara. Na takwimu zinaonyesha katika kila watoto 100, watoto zaidi ya 70-75 wanafariki kabla ya miaka 5 wa sikoseli. Ni 75? No, it is up. Kwa wengi wanakufa kabla hawajafika miaka 5 kwa sababu hatujui kama ni sikoseli. Mwisho wa siku tunashikana uchawi. Maana unaambiwa mtoto malaria hana, UTI hana. Sasa ni nini mtoto mbona homa kila siku? Kwa hiyo ndiyo jingine ambalo nimeanza kuwaongezea, screening ya sikoseli.
Kwa hiyo sisi kwetu hiyo ni faraja kubwa, kwa maana ya kwamba kwanza tunaenda kumpatia mwananchi huduma ya afya kwa wakati, kwa huduma stahiki kwa wakati, kwa sababu wakati mwingine inatulazimu tuwape wananchi hawa rufaa kwa sababu hatulazi, yani magonjwa ambayo si mama na mtoto hatulazi. Kwa hiyo unakuta anahudumiwa tu huduma za dharura, alafu anapewa rufaa kwenda Amana, kwenda Muhimbili. Sasa Amana na Muhimbili inaenda kubeba mzigo mkubwa, ukizingatia hili jimbo lina wananchi zaidi ya 900,000. Lakini hatujaongelea jimbo la Segerea, hatujaongelea jimbo la Ilala. Kwa hiyo halmashauri ya Dar es Salaam, jumla kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri kwamba zaidi ya wananchi 1,600,000 na wote hawa wanapata huduma kwenye vituo hivi ambavyo hatuna hospitali kama jiji.
Kwa kweli tunahudumia wateja wengi sana wa mama na mtoto. Kama alivyosema na kama tulivyompa taarifa, wakina mama kujifungua hapa ni kati ya 50, 30 mpaka 50. Na kwa mwezi tunafikisha wakina mama 700 mpaka 1000. Na tunahudumia karibu vitongoji vyote vya Chanika na pembezoni na wilaya ya Kisarawe pamoja na Mkuranga. Na wengine huwa wanatokea mpaka hata wilaya ya Temeke. Kwa hiyo utaona kwamba tunafanya kazi kubwa sana, na kwa kweli tunampongeza rais wetu kwa kuendelea kusupply vifaa tiba na vifaa rasilimali watu. Pamoja nao bado tunaomba nyongeza ya vifaa tiba na rasilimali watu pamoja na majengo.